Usiku wa Ashura, Imam Hussein alayhi salam amekaa na wafuasi wake. Imam akawaambia kwamba watu hawa, jeshi hili wananihitaji mimi, kama wana uadui, wana uadui na mimi. Mimi nakupeni ruhusa kwamba nyinyi ondokeni, mmenipa mkono wa bai'a, mimi naondoa mkono huu, mimi naondoa bai'a hii, nyinyi ondokeni, ni wakati wa usiku, mnaweza mkaondoka. Imam Hussein ameondoa ile bai'a yake, lakini waangalie watu hawa ambao namna gani walikuwa imani yao ni thabiti katika kuitetea haki. Wakasema la, hapana, wewe ni mjukuu wa Mtume, hatuwezi tukakuacha katika uwanja huu wa Karbala na tukaondoka. Mmoja mmoja baina yao akaanza kuongea na kusema. Muslim bin Ausaja, mmoja wa wafuasi wa Imam Hussein, anaamka, anasimama, anasema kwamba kama sisi tukikuacha leo katika uwanja huu wa Karbala, kesho siku ya Kiyama tutakuwa na hoja gani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hatuwezi tukakuacha. Saad anasema kwamba mimi ya Hussein nipo tayari kwamba niuawe, nifufuliwe na niuawe tena hata kama ni mara 70, lakini mimi nipo tayari, nipo tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki. Mmoja wa wafuasi wa Imam al-Hussein, Zuhair bin Qain, anaamka, anasimama, anasema ya Hussein, mimi hata kama nikiuliwa, nikifufuliwa mara 1000, lakini mimi sitakuacha, nipo tayari kama ni kukupigania wewe na kukulinda wewe, mimi nipo tayari. Hawa ni wafuasi wa Imam al-Hussein alayhi salam. Walikuwa wanajua kwamba kesho siku ya Ashura siku ya kwenda kuuawa, hakuna tena kurudi nyuma. Lakini angalia walivyojitolea, walivyokuwa na that spirit of resistance, that spirit of sacrificing their lives and everything, whatever they had for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ile sura ya pili ya tukio la Karbala.